Te dire un petit mot, à toi qui n'as cessé de m'aimer. Je désire t'ouvrir mon cœur en cet instant et te dire combien je t'aime, car je sais qu'à la croix, tu as pensé à moi en déversant ton amour et ton sang ce moment même. Je ne te connaissais pas, mais tu n'as pas hésité, tu n'as pas hésité à le faire. Je chante Hosanna, je chante Hosanna, je chante Hosanna, je chante Hosanna. À celui qui n'a pas hésité de mourir à la croix pour moi. Je chante Hosanna, je chante Hosanna, je chante Hosanna.
Inasema nini mtumishi wa Bwana? Mwanzo
Genèse 49:5. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Siméon et Lévi sont frères.
Aseme Simeoni na Lawi ni wandugu,
Leurs glaives sont des instruments de violence.
wao ni makatili katika kulipisha kisasi.
6. Que mon âme n'entre point dans leur conciliabule.
Roho yangu isiungane nao,
Que mon esprit ne s'unisse point à leur assemblée.
roho yangu isiwe katika mikutano yao,
Car dans leur colère,
kwa sababu katika hasira yao
ils ont tué des hommes.
waliua watu,
Et dans leur méchanceté,
na ndani ya ile hasira yao kali
ils ont coupé les jarrets des taureaux. Amen.
walikata mishipa za ng'ombe. Amen. Mwanzo 34:25. Hata we usomee hapa.
Le troisième jour, pendant qu'ils étaient souffrants, les deux fils de Jacob, Siméon et Lévi, frères de Dina, prirent chacun leur épée, tombèrent sur la ville qui croyait en sécurité et tuèrent tous les deux mâles.
Endelea.
Ils passèrent aussi au fil de l'épée Hamor et Sichem, son fils. Ils enlevèrent Dina de la maison de Sichem et sortirent. Les fils de Jacob se jetèrent sur le mort et pillèrent la ville parce qu'on avait déshonoré leur sœur. Ils prirent les troupeaux, leurs bœufs et leurs ânes, ce qui était dans la ville et ce qui était dans les champs.
Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa. Geukia ndugu yako mwambie mwalimu ataongea. Nikisema hivi na maana utabarikiwa magharibi ya leo. Somo ambao tuko nayo ni ufungulivu kutoka laana ya jamaa. Wewe una familia umetokea, na mimi na familia. Na mateso ya mtu inaanzia katika familia ile aliyotokea ndani. Nikakupa aina nne ya familia. Nikasema ni familia ya kwanza ni ile umetokea kule kwa mababu na wazazi wako. Ya pili ni ile umetengeneza mwenyewe. Umeoa wala umeolewa na ukatengeneza familia. Ya tatu ni ile watoto wako wametengeneza. Na ya nne ni wale watu unaoishi nao hata kama mkuzaliwa nao, ndani ya kazi au ndani ya soko, hata makanisani. Ile inaitwa jamii. Unaweza pata shida katika hizi familia nne zote. Unaweza toka kwenu hauna shida, lakini umejiunga na watu wabaya, Unachuruza na watu wabaya, maisha yako inaharibika. Unaweza toka kwenye jamaa yenye haina matatizo sana, lakini unaolewa na mtu ambaye familia ni uchawi, familia ni laana, familia ni kutambikia miungu. Hata watoto unaowazaa wanapata shida kwa sababu umeingia kwa familia mbaya. Leo watu wanaingia kwenye shida kuuliza swali, kwabo na bwana yake viko na pesa, kwabo na bibi yake wako na pesa. Ile si swali ya kuuliza. Ungetakiwa kuuliza kwao na ule mke wanamuomba Mungu wa aina gani? Je, ile jamaa inamsamini Mungu au namna gani? Kwa sababu wanaweza kuwa na pesa, kumbe ni pesa za damu au pesa za mauaji. Na unaingia katika familia ile na mitego inakushika mpaka maisha yako inaharibika. Na Bwana akanipa nafasi nisizunguruke, niwapatie picha za familia ya kibiblia tena kimafunuo, kisha tuambiane vizuri tufanyeje sasa ili tutoke katika hii laana. Na baada ya mkutano utakuwa umefunguliwa kwa kipekee. Mtu wa imani aseme amen zaidi ya mwenzake. Watu waliingia kwenye vifo kwa maana ndani ya Biblia kuna zambi zinaweza samehewa na kuna zambi haziwezi samehewa. Kwa hiyo mhubiri asikwambie zambi zote ziko sawa. Zipo zambi ukifanya haukufuru wala haukosee mwanadamu, lakini unamkufuru muumba wako. Na kitabu cha Marko sura 3:28 inatuonesha kwamba anayemtukana Mungu hawezi samehewa. Kukufuru roho maana yake nini? Ni kutumikia Mungu au kumwamini Mungu au kujua nguvu za Mungu na uko na herizi mkiuno, au unashiriki kazi ya Mungu, unajitoa kwa Mungu na unajua wewe ni mwabudu shetani, uko devil worshiper, unachanjiwa. Saizi kuna watu wanachanjiwa karama za unabii, karama za miujiza. Hawa hata wakitubu hawasamehewi kwa sababu wanakufuru Mungu. Kukufuru Mungu kwa namna ingine ni kutafuta kujua maisha ya watu, kisha mnaigeuza unabii, mnasema Mungu alisema. Na ni rahisi tu kufanya hivyo, unajifurahisha. Wanaweza vuma lakini hawawezi endelee. Wanaweza jikusanyia pesa lakini ni za laana. Na hii ndio fiere yetu katika huduma, kumtangaza yeye aliyekufa na akafufuka peke yake. Wala hatubadilishi injili na hatutaibadilisha. Sasa kuna kuja vita katikati yetu na wale manabii wa uongo, ni vita ya kipekee, lakini ushindi itakuwa upande wetu. Kukufuru Mungu ni kuona mtu anatabiri kwa roho, anahubiri kwa roho, anafanya miujiza kwa roho, wewe unasema ni wa kuzimu. Utakuwa haumtukane, lakini unatukana nguvu za Mungu ndani yake.
Ndio maana hauruhusiwe kupinga roho wala kuikubali, lakini kuichunguza. Naeleweka vizuri? Yeyote aliyezoea unabii sana ni mtu ana mbegu za kulaguza ndani yake. Hawa wakae kwa unyumba sana, hawaishi na watu sana, na wakikosa unabii wanatafuta wafumu, kwa sababu ni mbegu. Mkristo anapookoka, tarajio la kwanza ni neno la Mungu. Ikija unabii, utukufu kwa Bwana, kama ni ya Bwana wa mbinguni. Naeleweka vizuri? Kukufuru Bwana ni kwenda pia kinyume. Unajua, mtu yeyote anayetambikia miungu iko na mabuji mu nyumba, iko na masheneti ya zile za na anatambikia na abudu miungu, anakufuru. Kuomba ni sawa, lakini swali ni kujiuliza, unachanga Mungu na nini? Niulizie jirani yako vile, unachanga Mungu na nini? Mlevi anaweza tubu, Bwana namsamehe. Msharati anaweza tubu, Bwana namsamehe. Mwizi anaweza tubu, Bwana namsamehe. Lakini sasa katika usharati nao, kama ulizini na mbuzi, unaona kama ni shida, ni makufuru ingine, kwa sababu mtu mzima achangamkie kuku. Umetokea kufanya uzinifu na mtu wa jamaa yako, inceste. Ukatokea kufanya uzinifu na mtu wa hisia moja na wewe, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, nyota imebebwa, ukabaki kiwerewere. Hawa wakienda kwa Bwana wenda wanaweza pona, lakini haiko rahisi, ni kazi. Na kuliko tudanganyane kuambia mko na baraka, shu mko na magari, lazima turudie kwenye mafundisho ya msingi ili tutafute ufungulivu ya kweli, watoto tutakaowazaa wasiteseke vile tulivyoteseka. Ndio maana tuko hapa. Niko naeleweka, sieleweka? Hakuna assurance mu maisha ya kiroho sabatu wakuite frima na unajua roho yako hauko frima, roho yako unajisikia sawa. Wakuite mchawi na unajua hauko mchawi, unajisikiaka huko. Watu wote wanaochanga Mungu na mambo ya kishirikina, mwisho yao ni dharau na wafikie fasi. Unaingia unaomba hapa, lakini tena unazoea kwenda kafasi fulani hivi. Juu uchunge biashara, gusa haka. Juu uchunge ndoa, gusa haka. Kuna siku utaingia kwenye matatizo na utasema ningemsikiza mzazi ningelipona. Imani niko nao ni kwamba hatutamaliza hii program na Mungu ayafungula maisha yako. Mtu mmoja alete amen zaidi ya mwenzake. Nitaenda mbali kimaandiko na pia nitaingia ndani kimaisha na itakubariki. Jana nimezungumza kwa ajili ya mtoto anaitwa Gad. Sema Gad. Yakobo akamwambia, hata jeshi kubwa likuzingire halitakusukuma, lakini wewe utalisukuma. Na tukapanda kwa masafa marefu, tukakuta mjukuu wa Gadi kwenye makaburi kwa Marko sura 5. Jeshi kubwa lilikaa ndani yake la pepo wachafu, lakini alikumterekeza ndani ya maji, kwa maana kuna neno ilikuwa juu yake.
Ninakamata mtu wa pili ambaye labda nitamzungumza juma mzima au wiki tatu sijui, au kwa ugomboa muda nitafanya kwa masiku. Mtoto wa pili na mtoto wa tatu wa Yakobo. Wa pili anaitwa Simeon, wa tatu anaitwa Lawi. Nitakamata maisha ya Lawi alafu nitaipeleka kwenye maisha yako na utajua jamaa gani umetoka ndani. Baba yao anataka kufa, anaita Lawi, anaita Rubeni, anaitwa Gad, wote wanasimama. Anawaambia msogee. Wewe Lawi na Simeon ni ndugu. Unajua unaweza kuwa na watoto tano, lakini kuko wawili wenye wanazoeanaka sana. Ile inakuwaka fasi yote. Wanaweza kuwa 10, lakini kuna wawili ambao wakikaa wanajisikia wako sawa. Na mwingine akikuja wanamwambia tusiongee tena. Sutu anakuya na ni wao. Wakiangalia TV wanakoleza. Mwingine akikuya wanamwachia, wanasema muyuai anakuangalia, tumwachie aendeleshe. Sasa Simeon na Lawi ni watoto ambao hawakuachana usiku na mchana. Kwanza walikuwa watoto wa mama moja anaitwa Lea, baba yao anaitwa Yakobo. Kwa hiyo wakajenga tabia, wakakuwa wamoja katika kuzoeana, na ukisoma Biblia inasema mpaka wakawa na tabia moja. Baba yao anawaambia, ninyi wawili mna hasira kali. Manake katika kuzoeana sana inawezekana tabia ziambukiane. Kuko mtu tu mwenye ukitembea naye na kusema inaanza kuwa sawa sawa. Sijajua katikati yao nani alikuwa na misingi ya hasira sana, lakini nikipanda nitaona alikuwa Lawi. Lawi akaambukiza Simeon, na hao akawa na hasira. Baba yao akawaambia, wewe Lawi na Simeon, kwa sababu ya hasira yenu kali mlimuua mtu, na roho yangu haitakuwa pamoja nanyi. Ninyi ni watu wa hasira kali. Nilikaa nikajiuliza, kwa nini baba yao hakukuwa na uwezo ya kutosha ile hasira ndani yao? Nini inatuonesha hasira ya Simeon na Lawi? Wapi tumeiona? Wakati ambapo Yakobo ametoka kwa Labani, Biblia inasema akaingia katika muji ya mfalme ambaye alikuwa na mwana anaitwa Shekemu. Na huyu mfalme alipenda Waisraeli sana, akajisikia roho yake ikae na Waisraeli. Lakini mtoto wa mfalme akabaka kadada kamoja ka watoto wa Israeli. Unajua Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini kulikuwa binti umoja peke yake. Kwa hiyo alipendwa sana. Ule binti anaitwa Dina. Roho ya kila kaka ilikuwa kwa ule binti. Walipoingia ndani ya yule mji, mtoto wa mfalme akaparamia, akabaka Dina. Lakini baada ya kubaka Dina, akakia jionesha mwenyewe kusema nimetenda ujeuri, nimebaka Dina. Na baba yake akasema, kwa sababu amebaka mtoto wenu, mtupatie naye, tuko tayari kufanya kila kenye mtatuomba tutakifanya. Ni roho ya kutubu, ilikuwa roho ya kushuka. Na Waisraeli wakasema hatutaki chochote, kwa sababu tunajua ninyi ni makafiri, na dada yetu hawezi enda kwa watu ambao hawatairiwe.
Mfalme katika uzee akamwambia, niko tayari kutahiriwa mimi na wanaume wote wa nchi yangu. Ya maana tu mtupatie huyu binti na mkae na sisi, mali yetu ikuwe yenu na yenu ikuwe yetu, muoe binti zetu pia tuoe binti zenu. Yakobo akaona ni watu wa zamiri hao. Katika uzee wa mfalme akatahiriwa yeye na muji yote mzima. Nataka ambia mtu mmoja hivi, mtu yeyote mwenye anakupenda iko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Na ukiona mtu haiko tayari kufanya kitu kwa ajili yako, hakupendi. Katika asili yao haikuhitajika kutahiriwa, lakini kwa sababu ya Dina wakasema tupo tayari kufanya kila kitu, ya maana tukamate Dina. Ingelikuwa somo yangu nikizama hapa, binti mwenye anaweza changer nation. Wakatairi quartier mzima, wakatairi ville mzima, wakatairi village, batu yote wakatairiwa juu ya kadada kama. Na wakamwambia Yakobo, wewe na sisi tunakuwa mtu mmoja, tunakubali kutahiriwa. Aseme wakati wale wanaume wanakaa katika kutahiriwa baada ya siku tatu, unajua ikisha ya siku tatu kilonda ishavunda. Aseme wako kumachungu ya hatari usiku. Levi, Lawi na Simeon. Lawi akaambia Simon, lamuka twende tuwe washenzi. Hivi tusha batairi habana nguvu tena. Kamata mpanga yako na mie nikamate yangu. Tuache hivi Rubeni, tuache hivi Yuda na vyetu simwambii. Unazala mtoto lakini roho ya mtoto hawezi ijua. Bakakamata mipanga wanaume mbili. Aseme bakaanzia mwanzo ya muji kuua kila kiumbe kia kinaume. Balichinja bababa, wakachinja watoto, wakachinja mbuzi za kiume, kila kiumbe kinaume wakachinja. Na baada ya kuchinja wakakia na mpanga na jaa damu, wakaambia ndugu zake, tulisha rekipere Dina. Dada yetu angi bakia munyumba bakafiri. Tunamalisha. Bandugu yake nao shua walikuwa wa escrow wale wa Yuda, bakasema tune tuibe. Bakaenda wakapie muji mzima. Aseme ilipofika asubuhi, Yakobo akaona jinsi wanaume wote waliuawa. Na akakumbuka jinsi wale walifanya mapatano nao mpaka wakatairiwa. Moyo wa Yakobo ukasikia uchungu. Ndio maana kwenye uzee aliwaambia, ninyi sitakuwa katika mikutano yenu kwa sababu ya moyo wa hasira mliua watu. Wakafikiri ni mzaa, kumbe kuna laana wamejiwekea. Geukia ndugu yako mwambie, hakuna kitu kibaya kama kumrudishia mabaya aliyekutendea mema. Kitu kibaya sana. Hakuna kitu kibaya, narudilia kile kitu, kama kumtendea mabaya aliyekutendea mema. Unapanda mbegu ambayo hata watoto wa watoto wako wataivuna. Akawaambia, wewe Lawi, hii hasira unayo na Simeon, mtaingia kwenye shida. Soma Biblia inasema Israeli wakajikuta wako Misri, kwani walihama ile mji, walikimbia wakajua hapa tumeshaua na mambo itakuwa vibaya, tukimbie. Wakaenda katika miji mingine kule, lakini wakajikuta wako Misri. Ni hapa nataka kuongea. Nimlete binti hapa. Kuja. Tena kuja. Sikiliza mwandishi anavyosema. Hii neno itakuwa baraka kwa mtu mmoja leo. Msogee hapa. Israeli wanajikuta wako katika nchi ya Misri, katika utumwa ya hatari.
Mali yao inanyanyaswa, wanatumika kwa jasho. Mungu akataka alete mkombozi mwenye atawatosha ndani ya utumwa ya Misri, na huyo mkombozi atazaliwa mjamaa ya Lawi. Huyu anaitwa Amram, huyu anaitwa Yokebedi, baba yake na Musa, mama yake na Musa. Maandiko nasema hawa walikuwa wa jamaa ya Lawi, wakakutanana wakapewa ujauzito. Mama tumbo ikaanza kusogea. Soma Biblia vizuri. Sa tumbo iko nasogea, Farao akatangaza ndani ya muji, watoto wote watakaozaliwa wanaume wauawe, lakini wanawake muache huru. Kwa nini waue watoto wanaume? Kwa sababu niko naeleweka au sieleweke? Kwa sababu huyu Lawi hakuhurumiaka wanaume, aliwaangamiza. Kwa hiyo huyu Musa hata kama hakukuwaka kwenye tate yake alichinja wanaume, yeye ana ruhusa ya kuzaliwa. Sheria ikawekwa. Hakuna tukio limetokea kwa maisha yako kwa bahati nasibu, yote imepangwa. Zimoja ni mbegu zinaanza komaa sasa. Watoto wanaume wote wauawe. Nikamuuliza Farao, kwa nini unafanya hivi? Farao akanambia, Apostle, tate yake na huyu mwenye anataka zaliwa hapa, huyu alichinjaka wanaume wote bila kusikia huruma. Kwa hiyo hana ruhusa ya kuzaliwa. Lakini kwa sababu Mungu ana mipango yake, huyu Yokebedi akasema sitazalia mkartie, naenda zalia mpori. Kama nitamuona mtoto lazima nimuone. Akazaa ndani ya pori, aseme kitoto kilikuwa kizuri, akakificha miezi 3. Baada ya miezi 3 mama akachoka, akasema acha nitupe mtoto yule ya bahari, atakufia kule. Akatupa mtoto juu ya bahari. Sasa dada yake Farao akaenda kukoga, akalokota mtoto, njoo akampanga jina, akasema huyu anaitwa Musa kwa sababu kimelokotwa ndani ya maji. Niulizie ndugu yako natoka wapi? Rudia Yokebedi, nibakie na Musa. Musa akazaliwa na hasira yenye haiko ya mizaa. Akakutana siku moja kuko Mumisri mwenye anataka achezea Muisraeli, hakuongeaka mingi, akamfanyia demonstration kidogo. Mumisri akafanya migulu hivi, na Musa akafanya enterrement yeye peke, akachimba shimo, akaweka michanga yulu, akaenda. Ikafikia kipindi Mungu anamwambia Musa, Musa anatoka mnyumba ya Farao anaenda kule miaka 40 Midiani. Mungu anamtokea mpaka wanaongea naye. Mungu anamuita mpaka Mungu anasema wewe unageuka Mungu Musa, hauko tena mwanadamu. Anakuja Misri, anaokoa watu. Lakini hasira ya Musa haina mpinzani. Anafungua bahari ya Shamu, anaita mikate kutoka mbingu. Lakini mkimuteta tu na anasikia kama mulimuteta, anafungula bulongo. Unajua inalumaka muhuduma saa moja. Musa anatoka kumlima kuomba Mungu siku 40. Siku anakuya anakutana watu wako na abudu mbuzi ya kutengeneza.
Biko nasema hauna Mungu we mtu akiugumizi. Hii mbuzi ndio ilituokoa. Banateta, bananungunika mpaka banaambia Musa, et d'ailleurs ile kutuambia kama Mungu anaongeaka na we ni bongo. Na shie Mungu anatuyua. Mungu gani uko na? Mpaka bandugu yake na Musa banamutraire Haruni na Miriam, banahamia kuwa adui. Hakuna kazi ya nguvu sai kazi. Ukikuwa na roho ya biskuit itavunjika. Mtu mwenye Mungu aliongea naye, lakini dunia tena wanaomkataa ni wale ambao alivukisha bahari ya Shamu. Wale ambao walikuwa njaa akawaletea mana wakakula na wakashiba. Hawa ndio wanamwambia hatukutaki, haukuitwa. Na walishaona jinsi Mungu iko namtumia. Mtu atakupinga tu, atakupingaka tu. Nani kwa hapa aseme amen? Kwa hiyo acha kujitereka kwa watu. Oh, munisifu. Kamata hii foto ni publiele hayo. Roho ya mtu ina machumba mengi. Anayejua ni Mungu peke yake tu. Na Miriam anasema Musa hauko mtumishi. Na Haruni anasema we uko peti, hauko kitu. Kora na Datani wanafanya kikao mpaka wana convaincre watu. Biko tu wanaulizana. Walikuwa na discours yenye iko logique quand même. Wanaulizana kutoka Misri kwenda Kanani ni siku ngapi? Oh, miezi 3 au siku ngapi tunaingia? Okay, tangia tuko mjangwa ni miaka ngapi? Oh, miaka 30 hii. Ni Mungu ndio alituleta au ni sacrifice? Hata na wewe unasema quand même logique iko hapa. Okay, tulitokaka watu ngapi Misri na leo tuko watu ngapi? Amone kama hii playa ya huu garçon. Mwa ile renyo kukakosa mtu wa kusema tunaitika, lakini na bahari ya Shamu nayo tulivukaka. Adui zako wanapokaa pamoja wanatafutaka tu makote negative. Hawatakumbuka hata kile kimwa kenye walionaka kama Mungu iko. Wanasahau siku waliimba na hakuna instrument ngambo ya bahari ya Shamu. Wanasahau. Geukia voisin mwambie siku mtanikalia mkumbuke kimoya. Msikusanye kusanye tu ma. Tumoje kwa hapa aseme amen. Paka aseme wakaanza mshota vidole kwa machafu. Tuko namwambia toka mtumishi. Koleri. Musa kavimba. Akamwambia kesho mtajua katuka. Akamwambia toka na kiugumizi yako. Akamwambia kesho mtajua kama niliitwa. Mwenye anakupinga leo fitiri ndio itakonfirme kama uliitwaka kesho. Wewe acha tu mtu akupinge, kesho atahangaika. Asubuhi Musa akasema walio upande yangu wasogee na walio upande ya maadui waende kule. Mwenye iko na Mungu haitake watu yote. Mwenye iko na Mungu anatembeaka na walio upande wake. Na mwenye iko na Mungu hakwake na wasiwasi, anajua Bwana ameniita. Bien sûr Musa mimi najua, Musa alijua niko na mafaiblesse, lakini niko kwa apele yenye Mungu alinipatiaka. Kwa hiyo nisisikie hii maneno, niwaambie aliye upande wangu asogee. Nani mtasogee? Ni ba mama tu. Una ba mama wanakumbukaka. Ba mama na bafi wanakumbukaka na bajene. Mama anasema kama mimi mtumishi wetu hata kama lakini ile siku tulikulaka mikate Bwana, acha niende.
Watu ya malojiki, watu wenye walisoma science. Bana nakwambia quand même il faut douter de tout. Il faut raisonner quand même, nous, nous sommes des grands. Moi, je ne suis pas illettré. Depuis nitoke Mbuji-Mayi kule, siko mtoto. Bakaenda upande ya Kora na Datani. Huku kuna kuya bamama, kuna kuya vilema vilema, kuna kuya upande ya Musa. Wanakia upande ya Musa na venye bawazake sana, lakini wanaaminiaka. Watu wote wa kuwaza sana watembeake na Mungu, lakini watu wa kuamini ndio wanatembea na Bwana. Paske ndani ya imani hakuna raisonnement. Tukiwaza sana tutadute na kila mtu. Kuna mapasta tu, apôtre una réussir haya. Tunawaza. Biko na sheria ya kuduti. Tumoja aseme amen. Geukia voisin mwambie usiwaze sana voisin. Mbona wanakupiga vita mbele ya wakati na baraka ziko njiani? Sasa itakuja njoo watawaza mpaka vichwa itapasuka, kwa maana neema ya Bwana inafanya kazi. Wale waliokuwa upande ya mtumishi wa Bwana akanyosha mkono juu akasema, Baba, uliniita mwa hii kazi, sikujiita mimi peke. Udongo pasua kinywa. Akasema ona farsere, ona vya si farce hii. Baltasikia tremblement na kuya kwenye yatokeaka, kisha paka unafaa fiu. Hii ni nini? Wanaanza sasa, ilifika niveau yenye mapaa ya miguu inaisha, banaanza zama moya mbili, maelfu ya watu. Aseme na kilio yao ikasikilikana pendant 3 jours. Manake abafikake chini, abakuwake mwisho. Na kama ni oncle yako mwalizama mwa ile shimo, na wale bakia upande wa Musa, aseme ukilia moto inashuka inakuchoma. Sasa ulikuwa unajiarrange sasa tu, unaona mwenzako wa mbele moto unashuka na mchoma, ulikuwa Jehova, unajua nikiendelesha niko tu mimi nafungua bulongo ya Goma leo imeze kila adui yako na asionekanake. Nasema kila mlozi wa Jehova Nisi, kila mwanapenda kuangamiza huduma hii, Goma itamumeza na hataonekanaka, hata munjia hautamuonaka. Niko naeleweka sieleweke? Wako wengine maadui yako mtafanya miaka 2 bila kuonana nao, kwa maana atabakia pieto na wewe utakuwa mungazi ingine ingine, gisi ya kuonana haitakuwa, amutaemelea tena msoko ya kufanana we naye. Niko naambia mtu mmoja, Mungu atakupeleka mungazi yenye adui yako hawezi ingia ndani ya ile ngazi, kwa hiyo hamutaonana tena. Eske aujiulizake kama kuko mtu mwenye aliukoseaka lakini mpaka leo haumuonake, hayakufikiaka? Udongo ilifanya nini? Bible yangu inanipeleka kuja. Israeli wanasikia kiu ya maji, wanahitaji maji. Mungu anamwambia Musa, sema na mwamba itawapa maji. Sema na mwamba. Kwa sababu ya hasira, kuliko aseme na mwamba, akazibula mwamba. Ile ni Kiswahili ya mjini. Akatandika mwamba, abapigake mwamba.
Mwamba ni Yesu, banaombaka. Sasa yeye kulikuwa menanse nyuma yake ya fujo sana. Yeye akaona saa ya kusema haiko. Mesai ni saa ya kutandika. Pika haiko limoya tena. Mwambe katosha mai mpresio. Israeli kakunywa. Mungu akasema huyu garso sitatembea naye. Ataona tu Kanani lakini kuingia. Nikupe pointi karibuni 6 utoke hapa. Musa iko tofauti ya baporo washaporomoka bakusema oh, unajua sisi tushaokoka, ile malaana ya jamaa haina kazi. Tofauti. Uko na kakolo mshingo, kabido na katriko kama meusi. Mimi naona kati mnacheka. Na kamsalaba, oh, unaona mambo ya zamani ile imepita. Na unaangalia maisha ya mtu nanuka laana mpaka unasema oh. Musa iko tofauti na wale wengine wa makanzu ya mrefu. Huyu ameongea na Mungu uso kwa uso, huyu Musa. Nani katikati yetu ameshaona Mungu? Musa na mgongo ya Mungu anaiua. Anajua Mungu anakuwaka hivi. Njoo wa kwanza kufanya miujiza yenye haiyatokeaka. Lakini laana ya kizazi ya hasira inamtosha mpaka Kanani aone, lakini asiingie. Kisha wewe mwenye tangia uliokokaka oyalotaka Yesu na siku limlotaka ni ule wa mfilme ameko Sarambo njomo ulionako kasema nimemwona Bwana, njoo Bwana ule. Tangu uliokokaka hauyaombaka hata pako unasikia miguu natatoka chini ipande yulu. Huyu Musa njoo wa kwanza kutosha mai mulijiwe na inatoka. Nyinyi mnakuwaka na kiu hata ya juma mzima mnyumba, kama robine ilikatala kufungula mai, hautapiga hata robine ya Regideso. Mwenzenu alikuwa anatandika majiwe inatoka na mai, lakini misingi ya laana ya jamaa inafuata Musa. Alitosha Israeli Misri, lakini hakutoka misingi ya laana ya jamaa. Sasa mimi na wewe ni nani? Niko apotre. Na hii ndio inafanya watu wengi waliokawia ndani ya maisha ya wokovu hawabarikiwake juu ya buyuwai. Si anajua maandiko. Anajua maandiko, anajua sema kwa lugha. Unaangalia viatu sasa yake unasema mbona huyu yuko na shida? Hasira vinatembea na kitu kinaitwa kiburi. Mtu yote ambaye ana hasira ni mtu wa kiburi. Na mtu wote wa kiburi ni mtu wa majivuno. Unaweza msalimia hivi, shanafaa hivi. Baraka nyingi mnazipoteza kwa sababu wewe haujue una misingi ya hasira na kiburi. Hasara kubwa yenye utaweka ndani ya hasira, mtu wote wa hasira haitikake kushindwa hata mdiscussion. Na ukimwenerve sana discussion na kumalizikia yako haitikake kushindwa. Unaweza mkuta mkosa lakini anajiexplique na unamwambia mimi nafika mimi huko nasema naona kama ni bongo tu. Anakuambia wewe njoo uko sawa.
Juu niko na explique mimi kama ni kweli na vita inaanzia pale. Sasa wewe unatoka mwa hii misingi ya hasira na bwana yako naye ni ule wa hasira na mnaoana. Hii nyumba itakuwa ni fasi ya Taichi na Cynthia. Jambo la kufuata, hasira inaweza kusaidia utafute maisha sana kwa hasira, lakini tena uibomoe sana kwa hasira. Unaitafuta panda 20 ans na unairesire ile maisha, même 3 secondes unamaliza maisha. Hasira inakamata kisu na kwambia mtu mzima hizi bakia biko na muonea. Mwanaume anajiuaka. Kamata kisu. Unakamata tu kisu kwa mkono. Vraiment siwezi. Tu kisu kwa mkono. Garçon moi c'est fia na mkatala na jiu. Bahati gani mkatale mwa hii soko? Neema gani? Labda ni mikoshi na kutoka. Fie mwa na mkula bwana na jiu. Mwa hii soko yapata hapa kwa Jehova nisi. Hapa niko napiga louange hapa, huko naona. Unaweza jua juu ya mtu kabisa. Nijua ni kufa. Ambia voisin siwezi jua juu yako. Siwezi. Kuko sa mapenzi na wakaka paka unazambia mwenza nakufaa juu yako. Acha meza. Kamata tu kamba unajii kikombe hiki. Ile kikombe ipite. Na nasema magharibi ya leo, kila mwenye iko na roho ya kujiua hapa imuondokee katika jina la Yesu. Maisha wenzako biko naendea kwa hospitali ende. Mtu yuko msonde anakatala kufa. Kisha wewe juu ya hasira. Mwingine tuko na telefoni yake ya bei vikimupanda tu. Na hii telefoni ndio nini? Inasambuka. Saa hasira na ishaka. Njoo nauliza sasa. Iliangukia fasi ya mbaya. Kisha banakuletea yose Yesu. Sikuwe mtu. Ase bei ya hii ekran ngapi? Banakwambia kufa tu ekran vyote vilisambuka. Sasa mnitafutie repa. Asira inapanda fiancé ulikuwa unapenda. Mpaka unamwambia tangia leo nisikonake tena. Ndio kimakia panda kupiga kichwa. Ona nafikiri ni black. Kumbe unajipotezea baraka zako. Wengine muasira hawajuake sema. Point fort yabo ni kulia. Koko bavile. Hasira ikipanda sana sana na anatoka. Kama yalia hayafarijika. Wengine muasira ye hali yake, lakini anasema vyote. Na hivi tunanikoroga nasema vyote. Nasema vyote. Nasema. Mimi siwezi amini vya vile. Juu ya nini wakusemaka? Mwingine muasira hasemake vyote, lakini anaharibishaka vyote. Nisho na mwanamke mwanasirika mpaka anapasula Prado, mapine anapasula, matala anapasula. Kisha baada ya kupasula, bwana yake ni maître avocat, baka provoquer divorce, mule mu divorce bakaambia yule mama auze Prado, Na kwabo mwenye aliinuliwaka iko na kinga ya kukunjama mgongo hivi, bakambia auze Prado ya kupatia bwanake na mdedomaje. Akaanza tomboka kule kule ku parquet. Oh, musingie mu vie privée ya foyer yangu. Ningali napenda bwanangu. Bwana akaambia tunamalizana na gari yangu nirudishie nayo. Ilombaka nyumba iuzishiwe, bauze Prado. Nyumba ya kwao ikauzishiwa na akaingia mprizo 6 mois. Sasa mpaka leo hawezi olewa tena, ashakuwa sasa mtu wazimu barabara. Hasira. Ukiwa na hasira hautaishi siku mingi mundoa. Juu ndoa ni ulimwengu ya uchokozi. Kutuma anaanziaka mwenzako tu anaanzia kudrape. Anekokota yote ng'ambo yake. Kisha anamwambia mbona yeye drape ase uza yako. Kama uko na hasira, unamwambia na mimi nakuachia kitanda yako. Mimi nahamia mudushi. Unateseka we peke. Hakuna pepo mbaya duniani sa pepo ya hasira. Kuna mwingine mwenye akipata hasira anakuwaka na roho ya kisasi. Akisikia mlimsema hata la na ile neno. Hata kwenu ni birere na hana transport, atapiga miguu barabara. Na mko mnamsalimia mnje na babude. Habari sawa. Unaenda wapi? Mimi najua mipeke. Mpaka afike kwenu, na akifika nauliza, Nicole haiko hapa. Wewe mnatoka ndosho na hasira. Banasema iko. Mnitie naye. Ataniua leo. Sasa Musa yeye alikuwa na hasira yenye kuliko aseme omo apige. Ushaona mtu wa vile? Kuliko aseme. Juu hasira inaweza kurefusha hata kwa mfupi wa hivi. Inakurefusha mbele ya soda. Inakwambia piga komanda. Dona nyangula gifle machafu ya komanda pa. Anafai. Anagusa. Analokota kama eti kamfupi. Juu ya hasira. Wataalamu wanasema mtu wa hasira ni mtu mwenye kwake na maisha marefu. Na wanasema anakuwaka na avance ya seta mu maisha. Maana yake anaweza kuwa na 30 leo, lakini sura yake inakuwa ya 37. Mtu wa hasira. Banasema mtu wa hasira anachukiliwaka msosiete na watu bila kuyua. Orgueil wote watu wananyotanaka. Hata unatampatia sasa, acha kiburi umalize. Banasema mtu wa hasira ni mtu mwenye hawezi oa mwanamke mzuri, anapendaka awe mwenye atatawala. Mwanamke wote mzuri hatakuwa mtumwa wako, mnapaswa ongea naye. Lakini mautatawala ni ule mwenye yeye peke anasema niende wapi? Tawala mkubwa. Iwe sport, iwe arme, iwe kila kitu. Kitu ya kwanza wanafanyaka, bana discipline mtu roho ya hasira itoke ndani yake. Bakupatie silaha na uko na hasira. Uniambie mwanaume mzima mwanaweza piga bibi yake. So una comprendre kama hajielewi. Na hii ndio kitu imemuua Musa. Mpaka akapasula amri 10 ya Mungu. Musa. Manake hasira ikipanda tabia ya Mungu. Hasira inapanda mfuae, pastor anachomoka. Banamwambia pastor anakese, pastor njoo nini? Pastor njoo nini? Pastor, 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 naua pastor. Pastor toka. Bazimu inatembea pale. Amri 10 ya Musa na ya Mungu anaipiga. Amri 10 ilimfanya nini?
Na shida ya Mungu ni kwamba hata unafanya kitu muasira kibaya na ujielewe, utakirécolter mu sériosité. Hauko tena muasira, ushakuwa tu mpole na unarécolter. Na wanasema mtu wa hasira mara mingi kwa wanawake kuko miaka inafikaka anaweza kupata menopause mbele ya wakati, na kwa wanaume kuna wakati anakuwa impuissant mbele ya wakati. Hasira. Mtu ana tendresse hata munyumba. Iko naangalia television mtu asipite. Iko mtoto na ongeza tena. Pima tena. Na c'est vrai akipita. Papa mzima anakuja na konzi. Mtoto anakule kumafika, nakufa. Mama anamwambia ulienda kwa kimbirikiti bila kujua. Anamwambia njoo magumu yetu. Kama baba ana voyage, watoto wananenepa. Akibasikia tu sone pompo pompo, unakimbia kila mtu mchumba yake. Unaambiana Chuck Norris. Hawa ndio naonaka watoto naye ile roho inamwambukia hata mkanisa. Mko tu naye mweko dime fa kidogo kikokolo tena naangalia huku juu anaiga kwa baba. Mtoto baba mzima anachezaka na watoto wake. Wanazunguruka. Siku hizi mtoto apigwe tena mafimbo. Ile ni maéducation wakati ya mulele. Siku hizi mtoto anaanza cheka, unacheka naye, anakuwa rafiki yako. Mnazoeana naye, mnafurahi. Mkishazoeana naye hata kufichika kitu. Hii ndio iko nafanya kwenye ungibarikiwaka asiri na kutosha mbele ya wakati. Magharibi ya leo unatoka mwa ile prison. Ungejua consequence ya hii. Uko na besoin ya ndoa lakini uko na hasira, hautaipata. Jioni ya leo niko nasema unatoka mwa ile gereza ya hasira na Bwana akupatie roho ya upole. Munaamini kile kitu? Roho anapanaka upole, unakuwa na douceur. Bana kutukana unacheka. Sawa, wakati ya zamani munaona nde kama iko gabiro unajipitia. Sema inawezekana. Sasa nimalize niseme hivi. Je, mnajua kwamba watoto wa Musa Kanani wa kuingia? Musa Kanani ya kuingia. Hasira inakufanyaka utumikie vitu sana, lakini msekonde ya mwisho unaachia wengine. Juu ya hasira maprison zinayala. Juu ya hasira mahopito zinayala. Juu ya hasira kaburi inayala. Juu ya hasira mafamili inayala bafii hakwake na langage. Unamuita tu education na pishan. Kwa tu mgasoma anakuambia ks. Yeye ayue kama ni kukosa adabu, ana bonne manière. Ks. Comprendre tu kama mwenzetu hakufunzwa, muongee kwanza. Mewe tu ks, ushafungula macho. Si ana tate yako ya nani? Mi njoo naambia si. Asi. Ukikuwa mhubiri wa hasira, vitu inaharibika. Sasa kuko na ubiri hapa na huko tu mtu kule kuna kufaa hivi. Kanisa iko na vitu. Unawaka kwa madhabahu mwana kufaa hivi. Sasa uko na hasira, utamwambia nini? Nikushukie pale. Roho ya simba. Yesu wetu alikuwa mpole. Bana muita mpaka Beelzebul. Yesu. Una maana Beelzebul? Chef supreme wa mapepo. Banatoka Beelzebul, banamuita siku mwenda wazimu. Basi Yesu yuko fou. Banamtukana mwenda wazimu. Jean 8:58. Yesu anasema kichwa yake haiko sawa. Kumwita mbaraga njoo ya chini. Magicien njoo ya chini. Aseme alipigwa akazaraulika, lakini kama kondoo aendaye kuchinjwa akavumilia yote. Kisha weka kitusi tu kamo na nikakweli saa moja. Lukichwa unaanzia pale pale. Gusa kwanza boro.
Unagusa una comprendre kama kote. Tusimame. Tupambane leo na roho ya hasira. Na kuiharibishia kazi ale kwa jina la Yesu.
Naibomoa na kuiharibishia kazi katika jina la Yesu Kristo.
Bomoa, bomoa. Bomoa, bomoa, bomoa.
Nabomoa laana na misingi ya kijamaa. Nabomoa laana na misingi ya kijamaa katika jina la Yesu Kristo. Kila misingi yote ambayo iko natumika mu maisha yangu, kila misingi yote ambayo iko nafanya nisiendelee, ambayo inatosha watu wa maana karibu yangu, ambayo inafanya nisipanuke, ninaharibisha kazi ya misingi ya kijamaa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibisha misingi, ninabomoa misingi, ninabomoa misingi yenye nafanya nisiingie mudestine yangu, yenye nafanya nisiingie mukanana yangu. Kila misingi yote nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu. Ingewezekana upandishe maombi yako, ingewezekana upande tena kiwango ya maombi. Ni madhabahu njo uko na bomoa, ingelisumbua babu zako, ilisumbua wazazi wako, kwako unakwenda kuibomoa ili isiwe tena na nguvu. Kama kwa Musa ilizuia ingie Kanana, itakuwaje kwako mimi na wewe? Kwa hiyo pambana kimaombi. Piga makofi yako uko na bomoa madhabahu. Piga makofi yako uko na bomoa madhabahu. Kusibaki jiwe juu ya jiwe. Piga, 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 piga. Shambulia ile madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko napiga, ninaharibisha nguvu ya madhabahu. Imeingia kwa familia yangu, imeingia kwa watoto wangu, imeingia kwa wazazi wangu, inakwenda kuharibu mambo.
Yes.
Sasa nakwenda kupambana nayo leo.
Yes.
Sitaacha jiwe juu ya jiwe.
Yes.
Ninaipiga leo.
Yes.
Madhabahu yote yenye iko na nireklame wakati nataka ingia mundoa, wakati nataka fanyikiwa, wakati nataka barikiwa, ile madhabahu inainuka, ile madhabahu ninabomoa leo
Mamlaka juu ya maisha yangu. Naikemea ile roho ya kisirani, ile roho ya hasira.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naikemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu.
Madhabahu mabaya leo nayavunja, leo nayavunja, leo nayavunja, leo nayavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kemea kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Kemea ile roho ya hasira ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi yako, ndani ya maisha yako, ndani ya masomo yako. Kemea ile kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naikemea roho ya hasira ndani ya maisha yako, naibomoa
Vunja kila misingi. Vunja kila misingi.
Hey!
Yesu Kristo.
Weka mikono mbili juu. Sikia vitu viwili magharibi ya leo. Weka mikono mbili juu.
Yes.
Sema jioni ya leo.
Jioni ya leo
Nakataa.
Nakataa
chochote nilichosumbukia
chochote nilichosumbukia
kwa gharama kubwa,
kwa gharama kubwa,
nikipoteze kwa urahisi.
Nikipoteze kwa urahisi.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo
Nakataa.
Nakataa
kuwa reference wa laana.
Kuwa reference ya laana.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo Nakataa
Nakataa. kuharibisha kenye nilitumikiaka miaka na miaka.
Kuharibisha kenye nilitumikiaka miaka na miaka.
Hapa Jehova Nisi,
Hapa Jehova Nisi,
kuna sacrifice zangu,
kuna sacrifice zangu,
lazima nione baraka zangu hapa.
Lazima nione baraka zangu hapa.
Roho ya hasira na kiburi,
Roho ya hasira na kiburi,
Yes.
ninaikataa magharibi ya leo.
Ninaikataa magharibi ya leo.
Weka mkono juu. Bwana ameniambia kuna wengine wana hasira ya majini.
Yes.
Unawaza ni hasira, kumbe ni majini.
Ndio.
Ni pepo ambayo inakaa ndani yako.
Yes.
Kama Roho atakupa nguvu a partir ya lundi ufate mkutano, utashangaa.
Yes.
Ingine haiko ya kawaida, ni hasira ya mapepo ilikaa mu maisha yako. Lakini magharibi ya leo,
Oh yes.
Hapana kesho, nasema leo.